Tulia, nyamaza. We Kevin! Kevin! We Kevin! Ina maana unisikii hapo kuita hapo. Kevin! We Kevin!
Mama.
Mama kitu gani? Hivyo mtoto matatizo haya, nenda kwa mamako, nenda.
Wewe unaenda wapi?
Mchukue mkeo.
Shuka hapa. Huyu haendi popote.
Tena mchukue mkeo. Sikiliza nikwambie. Hivyo ni mtoto aina gani? Unataka niongee kikabila gani unielewe? Maana naongea Kiswahili na hisi unielewe. Una matatizo gani wewe? Una nini nakuuliza?
Mamangu, na shida gani? Mbona mimi sielewi?
Na shida gani kitu gani? Tumeongea nini na huyu binti wa watu siku ile? Leo imekuwaje tena? Hivi wewe mtoto una nini wewe? Una matatizo gani?
Mimi sielewi nimefanya nini mpaka sasa hivi mimi sielewi.
Huyu alikuwa wapi huyu? Alikuwa wapi? Nilikwambiaje siku ile? Kwa mwanangu, hiyo tabia unailisi wapi?
Mama, ungeniambia mimi nimefanya kosa gani? Sielewi kosa nililolifanya.
Uelewe kosa ulilofanya. Kwani umemwacha huyu? Umemrudisha kwa kuna nini tena?
Mimi nimemrudisha kwao.
Kwani unanifanya taila?
Jamani, mimi mama sijamfukuza.
Unanifanya mimi sina akili?
Kaondoka mwenyewe kasema aenda kumsalimia babake.
Sio kweli, sio kweli. Unaongea ni uongo. Aondoke mwenyewe ana akili huyu.
Hivi wewe. Hivyo kila siku makosa anafanya mwanangu tu. Kama umeshindwa kuishi na mwanangu bora tu nikabidhi niondoke naye.
Mama Kevi kanifukuza, kaniambia nenda kwenu, kwenu suna baba yako.
Astaghfirullah, mama.
Umeona sasa, umeona unavyonitia aibu. Mimi nimechoka
Mama.
Tumia basi ustaarabu basi.
kukufikiria.
Mbona unakuja kumchukua kwa ustaarabu? Kama umrudishe basi mrudishe kwa ustaarabu.
Lakini mbona mnaniandama mimi tu? Mimi sijamfukuza jamani. Hebu eleza ukweli. Mimi nimekufukuza wewe. Wewe umebeba begi lako mwenyewe unataka kuondoka.
Kanitolea virago vyangu kaniambia nenda kwa baba yako.
Haya, mwanangu, huyu ni taila huyu. Huyu ana akili huyu. Kevi mwanangu, unapata wapi hiyo tabia? Unapata wapi wa ujasiri? Ni nani anakudanganya? Eh? Umeingia katika makundi ya ajabu. Kwani wewe siku hizi unavuta bangi wewe? Sina kuuliza.
Sikia mama.
Mimi nina kazi nyingi za kufanya, sio muda wote nafikiria pumbavu nyinyi.
Unisikilize mama, usimlazimishe kukaa na mwanangu.
Kwani nini sasa?
Sawa? Kama anaona kwamba hawezi kukaa naye basi nikabidhi mwanangu tu niondoke kwa ustaarabu, sio kumfukuza. Maana ulivyokuja ulikuja kwa ustaarabu na unyenyekevu, leo hii unakuja kumrudishia mtoto kama mbwa. Naomba kama umemchoka unirudishie mwanangu kwa ustaarabu.
Alafu mama Kevi alinipiga.
Tena nyamaza. Tena nyamaza. Sema ukweli. Sema ukweli.
Ulinipiga Kevi, ulinipiga.
Mimi nilikupiga.
Ndio nimevimba hapa.
Sikiliza baba, mama, naomba niwaeleze ukweli jinsi ilivyokuwa. Huyu mwanamke mimi nimemfumania na mwanaume chumbani kwangu.
Kevi, sema
Umefumania?
Unakataa?
ukweli. Kevi, mbona unakuwa
Mwanaume tena?
Chumbani kwangu.
Kevi?
Huyu anakataa nini? Huyu ni mnafiki. Huyu ni mnafiki mbaya sana huyu mwanamke huyu.
Hapana mama. Mama, hapana mama, huyu Kevi ni mwongo, ni mwongo.
Umefumaniwa? Kevin, hapana, sio kweli. Sio kweli Kevin. Sio kweli.
Mbona mtengenezea njama mwanangu za kumfukuza? Kwa tatizo nini?
Kwa nini baba nidanganye? Kwa nini nidanganye?
Kweli nishajua ule usemo unaosema kwamba ukitaka kumua nini mbwa umtengenezee jina bovu. Unaona leo una Mungu mwambie mwanangu mimi wewe umemkuta na mwanaume, lengo tu mtoe nyumbani kwako. Naomba kama sababu ni hiyo, naomba nikabidhi tu mwanangu kwa ustaarabu.
Baba Tina, huyu haondoki. Huyu hapa haondoki. Najua tabia za mwanangu, kuna mtu ameshamdanganya.
Mama hapana, mama, mama basi.
Sasa mbona kila siku ananizalilisha, anarudishia mwanangu nyumbani, kwa shida ni nini?
Inatosha. Basi inatosha jamani, inatosha.
Mama
Mimi si muongo.
Wewe naomba ingia ndani.
ananyanyasika mama.
Mama subiri.
Huyu atoki hapa.
Huyu anaondoka.
Haondoki.
Huyu anaondoka. Na utakayemfukuza hapa, utakayemfukuza hapa ni wewe mwenyewe, sio mimi.
Hey, labda kama mimi sijakuzaa.
Mimi sijamfukuza.
Basi kama unataka kumuondosha mwanangu mtolee kibeki, mimi niondoke naye, kwani shida ni nini?
Mimi si muongo. Tizama hii ni nini? Kwa mara ya kwanza nilihisi maumivu ya mtu anayechunwa ngozi aliyakuwa yu hai ndani ya moyo wangu. Sikuweza kuamini kuwa mwanamke ninayempenda namjali na kumthamini, nampa kila nilicho nacho, anaweza kunisaliti tena na bodaboda asiye na chochote. Nilijishusha thamani, nilijiona si lolote si chochote. Niliishia kulia tu na sikuweza kufanya chochote kile.
Si shuka, ndo hapo tumefika. Shuka bana.
Sasa mbona leo umenileta huku?
Hili ni chimbo jipya. Huku ni utawala.
Unajua Madevu, mimi ni mke wa mtu. Mimi naheshimu ndoa yangu, nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo kidogo nataka uwe na respect.
Sawa, naelewa. Achana na yule mshamba mshamba. Unadhani huku nani anaweza katuona? Huku tunajiachia.
Mimi naogopa.
Wewe jiachie bwana. Wewe cheki tu mazingira ya huku na ya kule. Yako tofauti kabisa.
Wewe unasema tu hivyo, watu hapa inawezekana wakawa wanatuona.
Ah, wapi? Hakuna mtu yote anayekuona. Kwanza yule mshamba mshamba yule aje kufanya nini huku?
Kwa hiyo sasa hapa umenileta kwa nani?
Ah, hapa nimekuleta kwa jamaa yangu tu yani.
Kwa jamaa yako?
Eh, we chapu tuna wewe Tina bana, we si mtu mzima bana. Sio kama tunaanza leo mwanangu. Eh?
Basi sawa. Tufanye haraka haraka maana si unajua ndoa ngumu. Usije nikaachika bure.
Mi tena dakika 5 mbali.
Basi shuka haraka na wewe.
Wala usiwaze.
Kutokana na kumuona mke wangu akinisaliti mara kadhaa, ndipo nilipopata wazo la kipumbavu la kuamua kufunga CCTV kamera nyumba nzima mpaka chooni. Na haikuchukua muda kujua, haikuchukua muda kumuona. Nilimuona mke wangu live akinisaliti.
Wakaka, mbona ghafla hapo umeniita? Shida nini?
Kuna jambo moja nataka unisaidie. Kuna vitu naona haviendi sawa nyumbani kwangu.
Okay. Ni jambo gani hilo ambalo unataka nikusaidie?
Hivi nikiwa ofisini kama hapa, kuna uwezekano wa kuwa naona kinachoendelea nyumbani kwangu?
Yeah. Yeah, inawezekana, lakini mpaka ufunge CCTV camera. Una connect wifi ukiwa sehemu yoyote ile. Unaona kitu chochote ambacho kinaendelea nyumbani.
Okay. Kwa hiyo hizi kamera naweza kuzipata?
Yeah, inawezekana, ni pesa yako tu kiongozi.
Sawa. Kwa nini usinifungie leo?
Kwa nataka leo hii nikufungie.
Yaani sasa hivi ninavyoongea na wewe, fanye process zipatikane zikafungwa sasa hivi nyumbani.
Okay, sawa, jambo dogo sana.
Okay, sawa.
Kubwa vifaa.
Ah, wewe utapita tu pale, yule dada atamfahamisha, atakupatia pesa. Alafu angalizo moja. Mtu yoyote asijue kama umefunga kamera mule ndani. Mule unaingia unajifanya kama fundi umeme tu, umeenda kurekebisha taa. Kuna taa za chooni kule haziwaki. Unajifanya umeenda kurekebisha tu taa, mtu yoyote asijue wala zisionekane. Nataka ni uzitegeshe sehemu ambayo mtu hawezi kuziona.
Okay, sawa. Yaani unataka nifunge sehemu gani na sehemu gani pale kwako?
Nyumba nzima paka chooni. Yaani nataka nione kinachoendelea chooni, chumbani kwangu, sebuleni, jikoni, kila sehemu nataka nione kinachoendelea.
Sema Kiongozi, unajua nini?
I'm serious bro.
Unajua CCTV camera ukifunga chooni haziruhusiwagi, unajua kwa sababu kuna mtu anaenda kujisaidia, anaenda kufanya vitu vyake vingine.
Mimi najua yote hayo najua. Lakini ile ni nyumba yangu mimi. Muamuzi wa yote ni mimi. Naomba ufanye hivyo, na ndio maana nimekuambia ni siri, mtu yote asijue kama nimefunga paka mule.
Okay. Sawa. Mimi nitafanya kazi yako.
Mimi nikiona mtu anashusha mzigo wake pale kama anihusu nazima.
Okay, poa basi mimi ngoja nikafanya hizo harakati afu tutasimama kwa wakati mwingine.
Basi sawa, wewe pita pale kwa sister, nampigia simu sasa hivi pale anakugia cash. Ila hakikisha tu unaandika pale kiasi gani ulichochukua na utaenda kutumia kiasi gani, sawa. Alafu leo leo, yani naomba yani usipoteze hata lisali moja lisiishi, kafunge.
Yaani hapa nakwambia mguu kutoka, nikifika kwa sister, nachukua vifaa, naingiza mkali yako, naenda kuchukua vifaa, nakuja nafunga, naishi.
Poa.
Poa. Tutasaidiana basi.
Ama no.
Poa.
Ah, bye bye.
Haya.
Mambo vipi sasa?
Salama, habari za asubuhi kaka.
Asante sana.
Karibu.
Samani. Big Boss Madam Tina yupo?
Yupo ndani bila shaka, yupo chumbani kwake.
Oh, maana kuna mzigo hapa ameniagiza nipelekee.
Ah, sawa, haina shida, ingia tu.
Hapa.
Haya.
Siamini. Siamini Tina kama leo umekuwa mkuki wa moto ndani ya moyo wangu. Sikutegemea kama mapenzi yangu yote nilokuonyesha utakuja kunilipa haya. Ni kipi? Kipi ambacho sikutimiza? Ama kitandani sikukuridhisha? Lakini ungesema, maana mimi ni mume wako na nina wajibu kutimiza yote ambayo unayahitaji. Pale ambapo uliona sifiki ama sikidhi, ungeniambia tukatafuta njia sahihi ya kulitatua. Huwa nikisikia siku zote kuwa malipo ya wema huwa ni ubaya, lakini sikuwahi kufikiria kama nitakuja kulipwa haya ulionilipa Tina. Ina maana ni vyepesi hivyo kusahau mazuri yote nayo kufanyia? Basi sawa sawa, mngefanya nje ingetosha Tina, mpaka ndani kwangu, tena bafuni. Umenivua nguo mbele za watu, umenivua nguo Tina, hata kuchutama nimeshindwa.
Huyu si Tina huyu?
Ndo yeye.
Tina, mwana haramu mkubwa wewe, fisadi kiwembe wewe. Ha! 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 Siku zote unaniadaa kumbe huna haya. Hivi wewe ni mkwe au mkwekwesa? Wewe ni mkwe au mkwekwesa? Mlango wa 8 wewe. Huna haya wewe. Unajifanya unavisha ngozi ya kondoo kumbe wewe ni chui, mbwa mwitu, unataka kuniulia mwanangu. Mtoto wenyewe ni mmoja.
Lakini
kama roho unataka kuniulia mwanangu. Mbwa wewe. Kama baba yako na mama yako hawajakukanya, naomba utoke.
Lakini mama,
Kuna cha lakini fisadi kiwembe wewe. Toka.
Natoka.
Nakwambia hivi, nafumba macho nikifumbua, wewe na baba yako naomba mtoke. Naomba mtoke katika nyumba hii. Huna haya wewe.
So mtoke mzee, simembo muondoke, kwani hamuelewi?
Unataka kuniulia mtoto wangu, mtoto wenyewe ndio mmoja.
Tokeni.
Hivi wenyewe ni mlango wa 8.
Tokeni. Aibu.
Naomba mwende tena, naomba tena msije. Wewe mzee, tena nakuheshimu sana.
Mpige tu mama na huyo baba yake, mpige.
Nakuheshimu. Hamna haya wewe, kila siku unakuja kuniambia habari za uongo, unataka kuniulia mtoto wangu. Unamletea mpaka wanaume ndani ya nyumba. Hey, kweli nimeamini kunguru hafugiki. Wewe ni kunguru wa Zanzibar. Unabeba kila takataka, mshenzi wewe. Tena naomba yaani nyumba mkiona mnione kama kituo cha polisi.
Yeah.
Mwanangu, kwanza pole. Halafu naomba msamaha mamako, nilikuwa sijui.
Asante mama.
Nilifunikwa mimi katika chungu kizito.
Ndio.
Sikiliza nikwambie baba, huyu si mwanamke. Naamini mwanamke sahihi ni yule ambaye umemtimua. Niko lazima mama yako kukufanyia tena shughuli kubwa, ulimwengu mzima ushuhudie. Huyu mbwa achana naye.
Sawa mama, hapo ndo sasa hivi umeongea jambo la maana.
Mwanangu, nimekuzaa una mwili, kila siku mwanamke anakuweka roho juu unanyong'onyea.
Mama.
Hapana. Yaani akiingia humu ndani, mimi ndio nilikuwa namuweka, ndio nilikuwa namtetea. Lakini sasa hivi hana msaada, waende. Sawa babangu.
Sawa mama.
Hapana, sijawahi kuona. Dunia